Diwani, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi hii ya watoto inaongezeka kwa sababu ya kijiji cha Kilumbwa.
Nikajua nataka kuongezea hela.
Hapana.
Kama majibu basi inatosha.
Nataka niongezee majibu.
Yanatosha.
Nitaka niongezee mkuu kwamba kuna shule ambayo haijasajiliwa ya Kilumbwa ambayo watoto wakishafika darasa la 3 wanakuja huku.
Okay. Wanahamishwa.
Kwa hiyo kule kuna majengo.
Ina majengo, ina kila kitu. Kwa nini haijasajiliwa sasa?
Sasa ombi langu ilikuwa ni kusajiliwa ili watoto waweze kupungua shule ya Ibumu.
Haya. Hapo kweli imeongeza mambo. Maana hata 500,000 zangu naweza nikazitoa. Kwa sababu naona kama kuna suluhisho. Mkurugenzi, shule hiyo kwa nini haijasajiliwa? Shida ni nini? Mtendaji, tuanze na nani? Mtendaji wa kata. Afisa elimu yupo? Kwa nini hamjasajili shule hiyo? Mimi niondoe 500,000 zangu hapa, peleke sehemu nyingine. Kwani nikisema sinafuta tu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Alois Maira. Hawawezi kutembea umbali mrefu kwenda shule mama. Wakifikia darasa la 4, kama majengo hayajakamilika, inatakiwa yaende mkondo na shule mama. Sasa pale ukicheki majengo yaliyopo, ukisajili au wa darasa la 4 watakosa tena madarasa kule kwenye mkondo B. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kuongeza madarasa kwenye ile shule mpya.
kwenye hii shule mpya. Mangapi?
Yaani kadiri watoto wale wanavyoenda, kwa mfano walikuwa darasa la pili, wanapojiandaa kuingia la tatu, lazima darasa moja liwepo.
Saizi madarasa yako mangapi?
Yapo mawili yaliyoezekwa, bado moja halijaezekwa.
Yako mawili. Sasa.
Yako mawili tu, matatu. Sasa simmalizie, tutasajili vipi shule ambayo ina madarasa mawili jamani? Wewe ni nani? Hebu mpe mwenyekiti anasemaje? Nyie mnataka tusajili?
Asante mheshimiwa, asante sana kwa nafasi. Kwa majina naitwa Isa Yasini Mnyawami, na hiyo ni kero ambayo nilikuwa najijia hapa, nilikuwa kule mwisho.
Sikiliza, twende taratibu.
Ndio mheshimiwa,
Silete maneno kama cherehani.
ndio
Nataka kujua mnatakaje tusajili shule wakati madarasa yake yako matatu?
shule ile tulisha, ndio tuliomba kwamba mpango mwaka huu tunao.
Kwa hiyo hapo nataka majibu, sio kero.
Baada ya uchaguzi tulipoingia, tumeshaleta mpango tayari serikalini kwamba mwaka huu tuna mpango wa kukamilisha madarasa 4 ambayo ili tukamilishe 7 kabisa. Kwa hiyo tuliomba usajili kwa sababu hadi sasa tuna mchango wa 30,000 30,000.
Sikiliza.
Ndio.
Huwezi kuomba usajili huna madarasa. Hivi nyewe mnaelewa? Lakini wewe unaweza ukaomba kitambulisho cha mpiga kura huna miaka 18?
Hapana. Haiwezekani.
Unaombaje usajili wa shule? Ikishasajiliwa hiyo ni shule.
Ndio.
Sasa shule na madarasa mawili.
Yapo matatu mheshimiwa.
Nendeni mkajenge madarasa.
Ndio, mpango upo, ndo tunaanza mwezi.
Benki ya matofali una tofali ngapi kwenye kijiji chako?
Ndio, ziko tofali 80.
1000.
Ndio.
Sasa si mkajenge pale.
Mwaka jana tumekamilisha darasa moja halijapauliwa, ni boma pamoja na ofisi ya walimu.
Sikiliza.
Inajumuisha madarasa matatu.
Hapa una nguvu kazi.
Ndio.
Una watu wangapi? Nguvu kazi.
Tuna watu 1000, nguvu kazi 600.
Kuna tofali, mko vizuri. Mkipata simenti hapo mnaanza.
Simendi, mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuahidi mifuko 20 anatuletea.
Sawa. Na mimi nitawa hiyo 500,000 yangu nitaileta kwenye simenti.
Asante sana mheshimiwa.
Malize hayo madarasa 4 ili kusudi msajili shule.
Asante sana mheshimiwa.
Hiyo inaenda huku kwenye shule ili mkisajili shule mpya wanafunzi wa huku wanakuwa huku wanagawanyika.
Wana. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo mnataka kunipangia na hela yangu nipeleke wapi? Kwani hiyo hela ni ya kwenu? Basi naifuta.
Hapana mheshimiwa.
Naifuta, sitoi sasa. Mkajenge wenyewe. Maana naona mnataka kunipangia. Nasema hizo shule mbili si ziko sehemu moja?
Vijiji tofauti, kijiji cha Ibumu na kijiji cha Kilumbwa. Zamani kilikuwa kijiji kimoja.
Lakini kwa hiyo watoto wa vijiji vyote viwili wanaenda kule. Sasa nyinyi hamuoni kwamba hii shule ikisha kamilika ikasajiliwa, wale wanaotoka kijiji cha huku ambako hakuna shule watarudi huku, watoto wenu kule watakaa kwa nafasi, ni yale yale tu, kuliko kuendelea kuongeza nguvu huku ambako watu wamejazana.
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini hawa wa huku tusiwajengee shule? Alafu tunatawanyisha tu hawa wa huku waliojaa huku wanafanyaje? Tunaleta walimu, tunaleta nini, tumemaliza.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Bado mnataka nigawanyishe?
Ndio maana unaona watoto wengi wengi.
Hawa wa huku ndio wamejaa huko kwenu, ndio maana mnaona watoto wengi wengi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kaahidi mifuko 20.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kaahidi mifuko 20.
Na hiyo ya kwangu itaongezea hapo. Na nyinyi mniambie kwanza mmekusanya mifuko mingapi ndio nitaleta hizo hela.
Na hiyo ya kwangu itaongezeka.
Sileti hela hivi hivi kwa watu waliokaa wamenyoosha mguu juu na kunywa kahawa au ulanzi.
Muonyeshe jitihada kwanza, na mimi ndio nafanyaje? Naleta nguvu. Tuendelee bwana. Mwenyekiti wa kijiji bado uko kwenye mstari, una kero?
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kunipa fursa hii. Nina maswali matatu. Kwanza naomba nishukuru kwa jitihada za serikali ambazo inakwenda nazo, na Mungu awabarikini sana, akiwemo Rais pamoja na uongozi wake kutoka ngazi ya mkoa mpaka kata na vijiji pia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina yangu ninaitwa Alex Balikeli Saglimesa Muhando, ni mzaliwa wa kijiji cha Ilambo. Maswali yangu ni matatu. Ninaomba kama ingewezekana tusaidiwe sisi wananchi wa kijiji cha Ilambo. Moja, zahanati ya kijiji cha Ilambo ilizuiliwa mnamo mwezi wa 10 mwaka jana na upepo. Hivyo tulikubaliana sisi kama wananchi kuanzisha kukarabati lile jengo, wananchi pamoja na halmashauri kwa maana ya wilaya. Wananchi mpaka tulipofikia tulichangia milioni 3 na kama 64,000 hivi. Halmashauri walituahidi bati za juu, lakini bati zile zimefeli. Tulipata halmashauri walitoa bati 80 na mifuko ya saruji 40. Hivyo bati zimefemea, kati ya bati 40 zimefemea bati 16 na kofia 18. Mpaka leo tunavyosema sasa hivi hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mganga kilichofanyika baada ya ile zahanati kuezuliwa na upepo, mganga tulimuomba tukampangia nyumba kama kijiji. Nyumba ile tunalipa 120,000 kwa mwezi, nyumba ya mtu binafsi. Na pale yale madawa tukahamishia kwenye nyumba ya mwalimu.
Kumbe mna uwezo nyie. 120,000 kwa mwezi ni bati ngapi? Ukizidisha mara miezi 6 ni bati ngapi? Hiyo hela kwa nini msinunue bati mkajichanga mkaweka bati mkapigilia hapa?
Samahani mheshimiwa, hata hapo tulipofikia sisi wananchi wa kijiji cha Ilambo kuchangia milioni 3.
Sikilizeni jamani. Serikali sasa hivi inajielekeza kwenye vituo vya afya ambavyo vina uwezo wa kufanya upasuaji wa aina zote na kutoa huduma kubwa. Lile wazo la kuanzisha mradi wa kituo cha afya ambako serikali ndio mwelekeo wake, hilo ndilo wazo litakalowasaidia. Wazo la zahanati ya kila kijiji, bado utaenda kwenye zahanati, mama unataka kufanyiwa upasuaji, zahanati haifanyi upasuaji. Mama anataka kujifungua, zahanati ni chache sana ambazo zina huduma ya kujifungua. Tutoke mawazo ya zahanati twende kwenye kituo cha afya, na tumeshakubaliana hapa. Tafuteni zahanati moja ambayo mnaiona imekaa pazuri, ina eneo kubwa, tuongeze majengo.
Labda samahani mheshimiwa, kile ni kituo kidogo cha hapa
Halmashauri imewaletea bati ngapi?
80 atoa mbunge 16 na
Zimepungua ngapi? Wewe unajua bati 16 ni shilingi ngapi?
ni laki 4 na kwa 29,000 geji 28, 28,000.
Sasa hilo 400,000 ni sawa na 150,000 mnazozilipa ngapi? Si tatu tu.
Samahani mheshimiwa, naomba kidogo nipate kuzungumza.
Hilo hapana. Twende kwenye kero ya pili.
Kero ya pili.
Hilo kamalizeni wenyewe.
Kero ya pili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ilambo ilipata mradi wa maji kama sikosei sana wa milioni 287. Mradi ule umejengwa, na baada ya kujengwa mpaka leo mitaro ile nini mifereji mingine haijafukiliwa kwa maana ya kuwa ile mabomba. Na sehemu ambayo wamefukia maji yanatoka kidogo, alafu pia mingine kwa muda mwingine mwingi hayatoki maji, na ikiwa yanatoka yanafumua yale mabomba.
Maji yanatoka
Kwa maana changamoto yake ni kuwa kwa macho tunavyoona sisi, ingawaje sio wataalamu, tunaona ile mipira iliyowekwa, kwa maana kuwa tengi ni kubwa, lakini mipira iliyowekwa ni midogo.
yanapasua.
Hivyo mabomba yale ilikuwa ni
Ngoja tutamuita mtaalamu atuambie.
sawa sawa.
Sawa eh?
La tatu.
Mtu wa maji songa mbele.
Tuambie, ehe, la tatu nini tena?
La tatu tuna mkondo unaojengwa katika kijiji chetu cha Ilambo, kuna mkondo B upo kitongoji cha Lugorofu. Hivyo
Jamani, hivi kweli kila mtu atakuwa anasimama anaomba madarasa tu hapa kwa mkuu wa mkoa?
manake wewe ndio mwamuzi wa mwisho baba.
Hapana. Tumeelekeza kila mahali kuwe na benki ya matofali.
Tumejenga.
Nimetoka kwenye shule yenu ya sekondari, nimetoka kuchangia pale fedha kwa ajili ya maabara. Hapa tena nimechangia fedha kwa ajili ya shule mpya. Haiwezekani ikawa tu ni habari ya kuomba fedha tu. Kuna benki ya matofali, hicho kijiji chenu kina benki ya matofali.
Ndio.
Kwa nini msiunganishe nguvu kazi? Hamna mafundi hapa wa kujenga? Hawapo kwenye kijiji? Si mnawaomba mchango wao, wanajitolea nguvu kazi, wanajenga.
Samahani mheshimiwa.
Twende tujibu jambo la maji.